Ya pili.
Ya pili.
Kwanza sogea karibu mpaka kwenye shimo.
Ndio.
Umeona store ya dawa? Bado wadogo.
Kina baba analeta ng'ombe.
Tunaleta mpaka hapa sisi mpaka tumeshakuwa tu, yani ndio tumepata ngoma, tunakuja tunaogesha ng'ombe hapa. Huku ng'ombe ndipo anapoingilia. Unaona?
Wanapita huko. Wanakwenda kule.
Wanakwenda kule.
Wanaenda mpaka kule, wanatokea kule.
Hii ilikuwa store ya maji. Ile store ya kuwekea dawa. Kwanza. Twende sasa ukaangalie bwawa. Tunasulia ng'ombe wakati ameshaoga. Ng'ombe akitoka hapa anakuja kusimama hapa. Hii dawa ambayo iliyotoka naye irudi
Kule joshoni.
Sasa ndio ng'ombe akianza kukauka kauka kidogo, ndio tunafungua nani milango, ng'ombe wanaondoka. Hii ndio rambo la kwanza
La kijiji
ya Kisambi ambaye mama yake ni MAGULI MATALI.
ya Kisambi,
Hapa.
Hii ni chemchemu au?
Hii ilikuwa imetengenezwa Kuna bomba pale.
Ni bwawa tu. Alafu kuna bomba pale. Pale.
Kwa sababu ilikuwa
Mtu amevuta maji.
Maji kwa mbili.
rambo hizi Mbili. Hii ya watu, ile ilikuwa ya kunywa ng'ombe. Sasa limekuja kupasuka pale. Hii maji sasa kule imehama imekuja huku.
Unganishwe.
Na haya maji ni kipindi chote cha mwaka.
Cha inaweza kwa Kiangazi inaweza kutustawi, lakini kama kuna ufa moja imeingia kule.
Kwenye kiangazi?
Sasa inamwaga sana maji. Sasa kwa kiangazi ilikuwa tunapata maji kwa shida.
Labda mmeshawasiliana na wizara ya mifugo kuliboresha hili.
Sasa sisi ndio tumeacha hii, tumeenda tena kubomoa lingine ile mpya. Ndio ambaye twende sasa hivi tukaangalie. Basi hii ndio ambaye sasa hivi tumekuja baada kuona ile inatupa hasara, yani mpaka tunaenda kuhama, tunaenda Maronjo, tunaenda wapi? Ndio tukaamua kwamba tushirikiane na kijiji na wilaya tuje tupate rambo. Kwa kweli hatuwezi kusema ni uongo, wametuchangia kidogo na sisi tumetoa, ndio mkono wetu naye ndio tumekuwa tumepata tena.
Na ili mwaka mzima au kuna kipindi kinakauka? Mwaka mzima au kuna kipindi kinakauka?
Amekauka mara hii, lakini hajakauka tena miaka hizi zingine. Basi unajua hii tulikuwa tumepewa milioni 7. Milioni 7 ndio amefanya kazi hii. Sasa hiyo milioni nyingine ilikuwa tunasema kwamba tunaingishiwa na halmashauri mpaka leo. Ndio maana mpaka sasa hivi ikafikia hatua hii ambayo josho letu limekuwa hivi. Na halafu hata simenti nyingine sasa hivi naona kama inaganda, kwa sababu siwezi kusema hajaganda kwa sababu sijaenda.